Mheshimiwa Kikwete aliwasili majira ya saa 4 asubuhi katika kituo cha Kota kilichopo kijiji cha Msoga na kupiga kura ikiwa ni sehemu ya kutekeleza haki yake ya msingi inayolenga kumpa kura mwenyekiti, wajumbe, huku akieleza kufurahishwa na idadi ya wananchi waliojitokeza kupiga kura, kwani hii inaonyesha namna gani wananchi walivyohamasika kushiriki katika zoezi la uchaguzi.
Haki yangu kama raia, haki yangu kama mwanakijiji wa kijiji cha Msoga kuchagua viongozi wangu. Nimewapigia kura mwenyekiti wangu wa kijiji, mwenyekiti wangu wa kitongoji, wajumbe, wagombea wale mchanganyiko na wagombea wale maalum ambao ni nafasi za wanawake. Kwa hiyo kwanza jambo la faraja kubwa sana, nimejaliwa kupata haki hii. Nimefurahi pia na watu wengi wamejitokeza, maana nimeona ile daftari karibu linajaa lote wale ambao wamejiandikisha. Nishukuru serikali, mkurugenzi, msimamizi wa uchaguzi kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii ya upigaji wa kura. Waliandaa vizuri wakati wa kujiandikisha wa kupiga kura, na sasa naona wameandaa vizuri katika shughuli hii ya upigaji wa kura. Kwa huu ndio msingi kabisa tunaojenga katika demokrasia ya nchi yetu. Changu nilichozaliwa, mahali ambapo kitovu changu kimedondokea hapa. Na mimi hapa ni mwana kijiji. Na ukiangalia kwenye orodha nadhani sasa mimi ndio mzee sana hapa kijijini. Maana ukiangalia ile orodha, mimi ndio mwenye umri mkubwa kuliko watu wote waliojiandikisha kupiga kura kwenye kituo hiki. Lakini wala sio kitu cha kujivuna. Nilitangulia kuzaliwa tu basi. Kwa hakuna kusema kwa nini mwingine mdogo kuliko mie. Nimetangulia kuzaliwa na nashukuru kwamba nimeweza kupata nafasi hii. Na nyinyi karibuni kwetu hapa kijijini.
Mbunge wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete akaeleza kufurahishwa na utaratibu mzuri uliowekwa na serikali pamoja na halmashauri kuhakikisha wananchi wanapiga kura kwa amani na utulivu.
Lakini pia mwisho leo tunashuhudia jinsi ambavyo zoezi la kupiga kura linakwenda vizuri, watu hawasukumani, utaratibu zimewekwa vizuri, unaingia kwenye kituo, unaelekezwa, unapewa karatasi zako, unaenda kupiga kura, na baada ya kupiga kura unarudi tena, unaweka alama ya kwamba na mimi nimeshiriki zoezi la kupiga kura. Uongozi wake umesimamia jambo hili vizuri na mpaka leo tunapoona mambo yanakwenda vizuri. Na mimi nikizungumzia halmashauri yetu ya Chalinze katika maeneo mawili matatu ambayo nimepita asubuhi ya leo, naridhika kabisa kusema kwamba mambo yanakwenda vizuri, hakuna misukumano, hakuna malalamiko, hakuna nini. Kwa hiyo sisi tunafurahia kama viongozi kuona kwamba demokrasia inazidi kushamiri katika maeneo haya.
Sisi tumefarijika leo kwa sababu ni zoezi ambalo linagusa maisha ya watu. Lakini nimshukuru sana mbunge wa jimbo la Chalinze, nimshukuru mzee wetu mstaafu kwa kuja kutuunga mkono. Lakini mimi niwathibitishie tu kwamba kwa kazi tuliifanya halmashauri, hatuna mashaka CCM itashinda.
Mmoja wa wagombea katika uchaguzi huo Hassan Shabani akaeleza kuwa kutokana na kijiji hicho kutokuwa na upinzani, matumaini yake kuwa ataibuka na ushindi na kupata kura nyingi za ndio ili aweze kuwatumikia wananchi wa eneo hilo.
Kwa upande wangu itakuwa ni lazima, kwa sababu kura za maoni hakuna mwingine aliyenifuatilia nyuma yangu ila ni mimi tu, na hizi kura zimepigwa kwa haki na usimamizi wa hali ya juu.
Kufikia hii siku ya leo na kuweza kupiga kura kumchagua yule ambaye ninampenda. Na cha kushukuru zaidi, katika kijiji chetu au katika kata yetu ya Msoga hatukuwa na wapinzani. Kwa hiyo ni jambo ambalo limetufanya kuwa huru katika uchaguzi.
Nikiripoti kutoka Chalinze mkoani Pwani, mimi ni Ahmad Nandonde.